Niko hapa kupa ujumbe wa hii miezi mitatu au robo mwaka iliyobakia.
Finished the year, and I'm here to give you a message of these 3 months or these 3 quarters of the year that is left.
Nini tufanye, nini tusifanye?
What we should do.
Hello, shalom, habari, Bwana Yesu asifiwe.
Hello, shalom. How are you? Praise Jesus.
Naitwa Prophetess Trillionaire Abriana Charisma.
I'm Prophetess Trillionaire, Abriana Charisma.
Ninakukaribisha sana katika YouTube channel yangu ama yetu, ni yetu sote.
I welcome you in my YouTube channel, or ours. It is ours.
Naomba usubscribe kama huja subscribe, ulike kama huja like, inatusaidia kukua pia na kufikia watu mbalimbali.
Please subscribe if you have not subscribed. Please like if you have not liked. It helps us to grow and to reach a lot of people.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako na familia yako.
I thank God for you and your family.
Hongera sana kwa kumaliza robo tatu ya mwaka.
Congratulations for finishing the 3 quarters of the year.
Si rahisi, kwa neema ya Mungu tumeweza.
It is not easy. By the grace of God, we are able.
Tumepitia mambo mbalimbali.
We have gone through a lot of things.
Inawezekana umepitia vitu vya kukuumiza, umekosa furaha, tumaini na vitu vingi ambavyo vimekupelekea hata kupata msongo wa mawazo.
Maybe you went through things that hurt you, you lack joy, hope, and so many things which led you to so many thoughts.
Lakini ngoja nikwambie
But let me tell you,
kwamba kwa kuwa bado una pumzi, kwa kuwa bado una neema ya uhai, chochote kinaweza kufanyika.
because you are still breathing, because you still have the grace of being alive, anything can be done.
Mungu anaweza kufanya chochote kwa wakati wowote ule.
God can do anything at any time.
Mungu hazuiliki.
God is unstoppable.
Kwa wale ambao walishakufa, walishalala, inawezekana kwao kutobadilika, ndio inakuwa imeshakwisha pale.
Those who died, they have already died. It is impossible for them not to change. It is over there.
Lakini mimi na wewe tuna neema ya kuishi, tuna neema ya uhai, mambo yote yatabadilika.
But me and you, we have the grace of living, we have the grace of life. All things will change.
Mungu atafanya jambo jipya.
God will do something new.
Mungu lazima afanye kitu ambacho nao utamheshimu, utamtukuza, utamsifia kwa watu mbalimbali.
God must do something that you'll honor him, you'll glorify him, you'll praise him with two different people.
Kwa sababu gani? Atakuwa amefanya jambo.
Why? He has done something.
Niko hapa kukuambia robo tatu ya mwaka iliyobakia.
I'm here to tell you the 3 quarters of the year that is left, all this year, God spoke what will happen, what we should do, and what we should teach to other people.
Mwaka wote Mungu alizungumza nini kitatokea, nini tufanye, nini tusifanye. Kwa hiyo wewe ambao kuona unabii wa mwaka huu, naomba uende ukaangalie, sababu ninachotaka kwenda kuzungumza, kama unakuwa hujaangalia, kuna vitu vingine sitavisema kwa sababu nitakuwa kama narudia kila kitu na sitaki clip iwe ndefu sana ili uweze kuiangalia.
You didn't see the prophecy of this year. Please go and watch it. What I'm going to speak, if you have not watched, there are other things I will not speak. I'll be repeating. I don't want the clip to be very long for you to watch it. Finished the year, and I'm here to give you a message of these 3 months or these 3 quarters of the year that is left.
Niko hapa kupa ujumbe wa hii miezi mitatu au robo mwaka iliyobakia. Nini tufanye, nini tusifanye.
What we should do.
Shetani mpango wake ni huu, ni kwenda kufanya yale mambo zaidi, sababu anaona kama umebakia muda mchache, kwa hiyo atafanya vitu vingi sana zaidi.
The plan of the enemy is this. It is to do those things double. They have remained few months. He's going to do a lot of things.
Watu wanaenda kupotea zaidi, ajali zitakuwa nyingi zaidi, moto utakuwa mwingi zaidi, lakini watu watapotea pasipokuwa na sababu ya msingi, watu wataendelea kuuana zaidi.
People are going to get lost. There'll be more accidents. There'll be a lot of fire. People will get lost unnecessary. People will kill each other more.
Sasa hii nini tunaiepuka?
This,
Penda kuombea familia yako pamoja, ombea watoto wako, ombea mume wako.
I love to pray for your family together. Pray for your children. Pray for your husband.
Asubuhi kama wako shule boarding, wafunike na damu ya Yesu Kristo, Mungu alinde.
In the morning, if they're in the boarding school, cover them with the blood of Jesus. God to protect them.
Yaani kwa kifupi, kufanya maombi ya ulinzi wa Mungu kwa familia yako.
To make prayers of protection to your family.
Kila mtu aliko, ombea Mungu, naomba umlinde na mfunike kwa damu ya Yesu Kristo, umlinde fulani, ajali sio sema maisha yake, asipotee, asitekwe na asiwe kwenye plani ya shetani kuchukua damu yake.
I cover them with the blood of Jesus. Protect someone. Accident is not part of their life. Let him not get lost. Let him not kidnapped. Let him not be in the plan of the enemy to take his blood.
Kwa nini nasema hivi?
Why do I say this?
Kuna mwingine tayari anakuwa amepata na kuna spirit ya ajali, sababu ajali inasababishwa na roho chafu.
There's someone, already there's a spirit of accident, because accident is caused by the enemy.
Kwa ile roho ya ajali inakuwa imeshamvaa, anaenda anapanda kwenye basi.
The spirit of accident is in him. He boarded the bus,
Lile basi kuna mtu ambaye hata alikuwa hana plani ya kupata ajali.
and in that bus, someone was not supposed to get accident.
Kwa kuwa yule mtu mwenye spirit ya ajali yupo kwenye lile basi, gari lote litapinduka na wote wanaweza wakafa wote au wengine wakatika viungo.
Because there's someone with the spirit of accident in that bus, the car will get accident, and all people might die, or some will be cut their organs.
Kwa hiyo tayari kuna uharibifu hapo.
Already there's destruction.
Alikuwa hayupo kwenye plani, lakini amepanda kwenye gari ambapo kuna mtu shetani anataka maisha yake.
It was not in the plan, but someone is in the car where the enemy wants the life of that person.
Kwa wao wanakuwa wameondoka kwa ziada. Kwa hiyo kuombea mabasi ya watoto, vyombo vyetu vya usafiri na sehemu mbalimbali, ili Mungu aendelee kutulinda.
To pray the buses of our children, the means of transport, in most places, for God to keep on protecting us.
Kwa hiyo kama unapanda public gari, mwambie Mungu kwa neema yako.
If you are boarding a public bus, tell God by your grace.
Kama kuna shetani, kuna mtu amemkusudia ama kuna mtu roho ya ajali imemvaa, kwa kuwa mimi nipo katika chombo cha usafiri, ajali sio sema maisha yetu.
If there's person the enemy has purposed, or there's spirit of accident, because I'm in this transportation, accident is not part of our portion.
Hatutapata ajali, hatutapata watu, hatutapata kuvunjika viungo ama chochote kile.
Will not get accidents. People will not break their organs.
Lakini kitu kingine tunataka kuombea sana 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 familia zetu.
Something else, what you're supposed to pray for our families.
Ombea sana ulinzi wa kimungu kwa wewe.
Pray for godly protection.
Kama una tuseme, kama let's say kama mimi babangu nafikiri umri wake ni miaka 60 au 50 na Kwa watu ambao wana miaka 50 kuendelea mbele kwenye familia zetu, yani watu wenye umri mzuri kwenye familia zetu, kuwaombea ulinzi wa kimungu.
People have 50 years and above in our families to pray for godly protection.
Shetani pia amepanga kuchukua hilo kundi kwa ghafla, yani kuchukua watu wenye umri huo kwa ghafla sana.
The enemy has planned to take that group suddenly. Suddenly.
Kwamba babake fulani kafa, sema ni umri wake ulienda. Hapana, sio umri ulienda, anataka pia kuchukua watu wa aina hiyo.
He also wants to take such kind of people.
Kwa hiyo tuombee wazazi wetu, tuombee babu zetu, tuombee bibi zetu, na kama wewe mwenyewe unanisikia, jiombee wewe kwamba usiwe katika plani ya shetani kuchukua kundi hilo katika huu robo mwaka iliyobakia.
Pray for our parents, pray for our grandparents, pray for yourself, not to be in the plan of the enemy.
Kitu kingine, ombea sana kupenda kwamba na familia yako kama nilivyosema, ombea sana kazi yako, lakini angalizo kwa majumbani, katika nyumba zetu, kama unapikia mkaa, hakikisha umezima mkaa.
Love to pray for your family, as I've said. Pray for your work. Precautions in your homes. If you're cooking with charcoal, make sure
Kama unapikia gesi, hakikisha gesi imezimwa.
the gas is off.
Kama ni umeme, hakikisha umezimwa.
If you are cooking with electricity, make sure they are off.
Yaani vyanzo vyote vya moto hakikisha viko sawa kabisa kabisa kabisa.
All sources of fire, make sure they are well. Very well.
Okay, kitu kingine ambao hapo kwenye ndoa, majibizano.
Something else. Those who are in your marriage,
Shetani amepanga kama mtu anajibizana, amepanga kutumia hasira. Kwa hiyo kwenye ndoa au mnakaa na watu kwamba mnajibizana kidogo, kwa tu kila mtu anajibizana sana, anapanda kitu kidogo tu, jua kwamba hii ni ishara.
he has planned to use hunger. Maybe in the family,
Kwa hiyo kwa tu humble, mwombe Mungu, naomba uingilie kati.
be humble, tell God, intervene.
Sababu anataka kufanya shetani mgombane, msukumane au mpigane.
The enemy wants you to fight.
Unaweza kumsukuma mtu akadondoka au kampiga na kitu, atakabia hata ngumi tu, ukashangaa mtu amedondoka amekufa, ukaenda polisi.
You can push someone, or you can just,
Kumbe ni plani ya shetani kukusanya damu kwa kiasi kikubwa sana, anakihitaji mwisho wa mwaka huu, katika hii robo mwaka iliyobakia.
it is the plan of the enemy to collect blood in a great way in this year.
Nyingine katika makanisa, kuwa makini sana.
Also in churches, be very careful.
Shetani amepanga kutugawanya, kutuvuruga, ili tuanze kuwa busy sisi kwa sisi, tuweze kushindwa kuombea ulinzi wa Mungu, kushindwa kuombea taifa, lakini kuombeana sisi kwa sisi.
The enemy has planned to separate us, to confuse us, so that we can fight each other. We fail to pray for protection of God, to pray for the nation, to pray for ourselves.
Kuwa makini sana, adui anaenda kutumia sana kinywa, kama nilivyosema, hasira, watu wanapigana, watu wanafukuzana hivyo, yani mambo ya ugomvi ugomvi katika makanisa.
Be very careful. The enemy is going to use the mouth. As I said, hunger, people fight, conflicts in the church.
Kwa hiyo tuwe makini sana katika makanisa.
Let us be very careful in the churches.
Just be humble.
Kuwa mnyenyekevu.
Ndugu yako kaja kapandisha, kaja juu, kwa hiyo shuka, kuepusha hayo mambo.
Your brethren has come. Just be humble.
Kwa hiyo lengo ni kuleta tofauti, kupigana watu, kama makanisa kuna fujo, kuna ugomvi, kuna nini, lakini kwa tuwe makini sana katika hilo.
The purpose is to bring differences, people to fight. Let
Kitu kingine, tuendelee kuombea taifa letu, tuombee mipaka ya nchi yetu, tuombee ulinzi wa kimungu, lakini pia tuombee amani ya kimungu.
us keep on praying for our nation, pray for the boundaries of our nation, pray for godly protection, pray for godly peace.
Tumuombe Mungu kwamba kila mipango ambayo shetani ameipanga kwa kila taifa au kwa mataifa ambayo ametarget, taifa letu lisiwe mpango wake, lisiwe mpango wake kabisa.
Let us ask God every plan that the enemy has planned to each nation or to the nation he has targeted, not to be his plan.
Watu ambao kwenye masi, kwenye mkusanyiko wa watu wengi, isitokee ajali, isitokee watu kukufa, isitokee mlipuko namna yoyote ile, isitokee magaidi au mtoto kuingia katika nchi yetu, kutumia mipaka yetu, kwamba Mungu mwenyewe ailinde nchi yetu.
People in a mass congregation, let there be no accidents, let there be no eruption. That God himself to protect our nation.
Kwa hiyo tuombee nchi, tuombee viongozi, tuombee familia zetu, lakini pia tuwe makini ya sisi kwa sisi katika la kujibizana na kuwa dakika zote kumsihi Mungu ulinzi wake wa kimungu.
Let us pray for the nation, pray for the leaders, pray for our families, but also let us be careful with we ourselves. All times to ask God for his protection.
Kwa hiyo maombi ya sasa hivi yanatakiwa yafanyike sana ni maombi ya ulinzi wa Mungu kwa sisi na familia zetu na taifa letu.
We should pray more of godly protection to we and our families.
Kwa hiyo tuombe maombi ya ulinzi wa Mungu kipindi cha mwisho.
Let us pray godly protection.
Kwa hiyo unapokuwa unaomba maombi yako, usisahau kuomba ulinzi wa Mungu kwa taifa, kwa familia yako, kwako mwenyewe, na kukataa kila majanga, kila namna yote ambayo shetani anataka kuzifanya zisiweze kutokea.
As you pray, don't forget to pray for godly protection to the nation, to your family, to yourself, and reject every kind of not to happen.
Shalom, you are blessed.
Shalom, mebarikiwa.